Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika tena kwenye darasa letu la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Karibisha jamaa yako, karibisha ndugu yako, kusanyika kama familia ili mjumuike kwa pamoja, mpate maarifa kwa pamoja. Haleluya, haleluya. Usisahau kushare ujumbe wa neno la Mungu kwa jamaa zako. Haleluya. Ongeza sauti ya redio yako. Wakati nafungua kipindi chetu kwa maombi, unaendelea kuwakaribisha ndugu zako na marafiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wa rehema na neema na kweli, ninakualika tena kwenye darasa letu hili la kiroho, ukatupe ufunuo wa maarifa yako Mfalme, kupitia Roho Mtakatifu. Na kitakasa kipindi chetu kwa damu ya Yesu Kristo. Natakasa kila mmoja anayefuatia kipindi hiki. Natakasa ubongo wake na maarifa na ufahamu wake, ili akapate kukusikiliza wewe Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana ulikuja tuwe na uzima, kisha tunao tele. Mungu wangu, kamuonekanie yule baba anayesikiliza na kufuatilia ujumbe huu. Kamuonekanie yule mama anayefuatilia ujumbe huu. Kamuonekanie yule mwanamke na mwanaume, binti na kijana na watoto wote, maana maarifa yako ni kwa watu wote, Mfalme. E Bwana Yesu, kajionekanie na ukajidhihirishe kupitia mafundisho haya. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Itambue na ikomboe nafsi yako ndio somo kuu. Ukombozi wa nyota au nafsi yako. Unapata maarifa kuhusu nafsi yako na ingia kwenye maombi na unakomboa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekwisha kupiga hatua kidogo. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni mara yako ya kwanza, usiache kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Haleluya. Na namba za mawasiliano tutakupatia nao uweze kujengwa kiroho. Haleluya. Leo tutaangalia kipengele cha nafsi ambayo ni tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa tumbo ya nafsi yako. Nafsi yako kuna tumbo ya kiroho. Unaweza ukakamilika kwingine, ila adui akakufunga tumbo. Haleluya. Unaweza ukawa na biashara, unaweza ukawa na elimu, unaweza ukawa na mambo mengine, ila adui anakuchezea kwenye eneo la tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Au unaweza ukawa hajakuchezea kwenye eneo la tumbo, anakuchezea kwenye eneo la akili, au anakuchezea kwenye eneo la macho uoni. Bwana Yesu asifiwe. Au anakuchezea kwenye eneo la jina, au anakuchezea kwenye eneo la kinywa. Adui tumfunge asizae, tumfunge tumbo lake livurugike. Ila kwingine huko vizuri, ila tumbo linakusumbua. Au amekufunga tumbo usizae, au amekufunga tumbo likusumbue kwa magonjwa. Kwingine huko vizuri, una heshima, kwingine una biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eneo moja wamekufunga. Ukombozi wa nafsi. Pepo linaweza likafunga tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Au mchawi akakufunga eneo la tumbo. Tumfanyeje huyo? Huyu tumfanyeje huyu mteja wetu? Mimi naona tumfunge tumbo. Maana anajikuta yeye ndo ana maendeleo kwenye kijiji hiki. Yeye ndo anajikuta kwenye ofisi yetu ndo ana maendeleo, au kwenye familia. Tumkomeshe, tumfunge tumbo. Utashangaa unapata magonjwa ya tumbo ambayo hayaponi, au anakufunga uzai. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji ukombozi wa nafsi. Kumbuka nafsi, tumbo ni nafsi, sio tumbo hilo unaloliona. Kwenye ulimwengu wa roho wanakamata portion ya nafsi kwenye tumbo lako. Unapata maarifa. Haleluya, maarifa ya kiroho.
Maarifa ya neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Mwanzo, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi: basi Sarai mkewe Abrahamu akumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Haleluya. Rasaka pashete. Ehe. Aha. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Bwana alimfunga tumbo asizae, lakini kwingine ana akili, analima, anaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipengele kimoja kimefungwa. Mwingine anaweza akafungwa macho asione, aoni biashara, aoni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Aoni fursa. Haleluya. Shakapasete. Ila tumbo limefunguliwa, ila macho hayajafunguliwa aoni, au uso haujafunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema itambue na ikomboe nafsi yako, unatambua kwenye nafsi tumbo la kiroho ambalo halionekani, ambalo wanakwenda kulifunga. Tuletee nguo yake tumfunge, tuletee nguo yake ya ndani tumfunge, tuletee mchanga wake tumfunge. Au ni wachawi, waganga wa kienyeji. Anayekufahamu ndo anayekwenda kukufunga tumbo. Aidha yuko kwenye familia yenu, yuko kwenye ukoo wenu, yuko kwenye ofisi yenu, yuko kwenye kijiji chenu, anayekufahamu atoki mbali. Sio kasema anatoka Kenya, sio kasema anatoka Australia. Anatoka kwenye compound ya ukoo wenu. Huyu Sarai amefungwa tumbo, lakini kwingine yuko vizuri. Ni sasa na mwingine amefungwa macho, amefungwa uso, ila tumbo liko vizuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naagiza kila mtu aliyekufunga tumbo, natuma Roho Mtakatifu akalifungue hilo tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mtu yeyote ulioko hapa uliyefungwa tumbo, uliyefungwa na mganga, uliofungwa na miungu, uliofungwa na madhabahu, uliofungwa na mizimu, uliofungwa na washirikina, umefungwa na Illuminati, umefungwa na wachawi, umefungwa na Freemasoni, umefungwa na aburushetani, kila mtu aliyekufunga tumbo, ninakufungua kwa jina la Yesu. Na kufungwa tumbo, na kufungwa tumbo, na kufungwa tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye kitabu cha Mwanzo 20:17 mpaka 18. Raka paseke tarabubu. Shaka pasekete. Raka parabasayata. Shaka barabasate. Mwanzo 20:17 mpaka 18 anasema hivi: Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Umeelewa? Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki. Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya wana wa Abimeleki, ya watu walioko kwa Abimeleki. Bwana alikuwa ameyafunga matumbo. Kwa hiyo unaweza ukafungwa tumbo, unaweza ukafungwa mikono, unaweza ukafungwa macho, chochote kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Adui anaweza akaamuru ukafungwa tumbo, mengine ukawa vizuri.
Au ukafungwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vifungo vya nafsi, ndio ukombozi wa nafsi. Unajikagua sasa, unajikagua ni nini ulichofungwa. Wewe unayenifuatilia, ujikague. Umefungwa kwenye hasira, umefungwa kwenye uongo, umefungwa kwenye uzinzi, umefungwa tumbo, umefungwa macho uoni, umefungwa masikio usikii, umefungwa shingo, shingo yako ni ngumu. Huyu amefungwa tumbo, hawa wamefungwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema ukombozi wa tumbo, tumbo la nafsi yako ni tumbo la kiroho. Kwa hiyo kama kwa jinsi ya nje una tumbo na kwenye ulimwengu wa roho una tumbo. Kwa hiyo unachodili nacho ni tumbo la kwenye ulimwengu wa roho. Wakishalikamata tumbo lako kwenye ulimwengu wa roho, kwa jinsi ya mwili haupati mtoto, hauzai, tumbo lako linakuwa limefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Kabla jambo lolote halijakupata linaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu kabla hujakuwako, kwenye ulimwengu wa roho ushakuwako. Kabla mwanadamu hajaumbwa, kwenye ulimwengu wa roho kashaumbwa. Kabla mabaya hajakupata, yameshatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Tumbo la kiroho limeshafungwa, kwa jinsi ya mwili linapokea. Haleluya. Rasa kapashete. Naagiza kuanzia sasa neema ya Kristo ikaambatane na wewe, tumbo lako likafunguliwe, tumbo lako likafunguliwe. Wewe mwenye vidonda vya tumbo, tumbo lako likafunguliwe. Wewe unayeteseka na uvimbe tumboni, nasema neema ya Kristo ikaambatane na wewe ukafunguliwe. Wewe ambaye una mavimbe tumboni, wewe unaye magonjwa tumboni, una kansa ya tumbo, una vidonda vya tumbo, una utasa tumboni, nasema kuanzia sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ikapenye, damu ya Mwana Kondoo ikapenye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tumbo lako likafunguliwe, tumbo lako likafunguliwe. Rakosaka papa. Mungu aliyefungua matumbo haya akakufungue na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mwanzo 25 21 mpaka 24. Mwanzo sura 25 mstari wa 21 mpaka 24 anasema hivi: Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mkewe, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, komboa tumbo lako likazae mataifa. Mataifa mawili, ombea tumbo lako likazae mataifa. Shika tumbo lako ukaliombee. Shika tumbo lako, sema, e Bwana Yesu, nalikomboa tumbo langu kwa damu yako Bwana. Nalifungua tumbo langu likazae mataifa. Nalifungua tumbo langu likazae mataifa. Nalifungua tumbo langu likazae mataifa. Nalikomboa tumbo likazae mataifa. Nalikomboa tumbo likazae mataifa kwa jina la Yesu Kristo. Mataifa mawili yalikuwa kwenye tumbo la Sara na Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa mawili yalikuwa kwenye tumbo la Rebeka. Tumbo. Wengine wamekufunga tumbo ili usizae kwa sababu wanaona utazaa mataifa, wanaona utazaa wafalme, wanaona utazaa watu wakubwa kwenye jamii, watakwenda kumpiga perpendicular shetani. Ndio maana unaona tumbo lako limefungwa, unaenda kuzaa vitu ambavyo vitamtikisa shetani. Ndio maana kuna vita hapo. Haleluya! Ndio maana kuna vita. Nawe usiregee, usirudi nyuma, wala usikate tamaa. Ombea tumbo lako, lishike tumbo lako kila siku unaliombea. Ombea uzao wa tumbo lako. Rabakasete. Anasema mataifa mawili walikuwa tumboni wanashindana. Ehe, na kabila mbili. Haleluya.